These illicit drinks.
Tusalie na suala la pombe haramu ambapo ripoti ya hivi punde iliyoiweka kanda ya Magharibi kuwa na kiwango kikubwa cha matumizi ya vileo imechochea wadau kuanzisha hatua za kukabiliana na tabia hiyo. Kulingana na ripoti ya mamlaka ya kitaifa ya kampeni ya kupambana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA, unywaji pombe wa eneo la Magharibi kuwa kwenye asilimia 24. Mkurugenzi wa mamlaka hiyo eneo la Magharibi Sarah Kosgei na kamanda wa polisi katika ukanda wa Magharibi Kiprono Langat wamesema kuwa idadi kubwa ya vijana kukosa ajira ndicho chanzo cha kujiingiza katika uraibu wa dawa za kulevya ambazo hupatikana kwa urahisi. Maafisa hao walizungumza katika fainali ya kandanda iliyoandaliwa eneo la Hamisi, kaunti ya Vihiga, na kulenga kuendeleza uhamasisho wa madhara ya matumizi ya dawa za kulevya kupitia michezo.
Western Region inaongoza kwa pombe, all types of alcohol. Eh? Tukienda chang'aa sisi ni number one. Tukienda traditional liquor sisi ni number one. So we are doing prevention programs from the grassroots kwa sababu ni isha kuongea na vijana.
Lengo letu kubwa ni kufundisha vijana wetu kukaa vizuri, kujua ya kwamba hii michezo inaweza kuwasaidia, kujua ya kwamba madawa ya kulevya na pombe ya haramu si mzuri, na kuweka amani katika hii Hamisi yetu.
Kijana mmoja ametoka hapa amefika National Talanta Hela na amebaki camp kule katika Kenya Academy of Sports.
Kuna uhusiano mkubwa sana katika ulevi na madawa ya kulevya na uhalifu. Mtu akishashikia uraibu wa madawa ya kulevya ama pombe, hawezi ishi bila kunywa ama bila kutumia madawa haya, so itabidi aibe. Ndio maana hapa kwetu tumekuwa na changamoto kubwa sana ya watu wanafunjiwa manyumba na mtu anachukua chakula ama anachukua vitu anauza bei nafuu apate pesa aende kwa kununua pombe ama madawa.
Turudi hapa jijini Nairobi.